Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kufahamu mawili matatu kuhusu kioo. Naam, kuhusu kioo. Kioo hiki ambacho twakitumia kujitazama vile ambavyo tulivyo. Twakitumia kujipodoa, kujipaka wanja, lipostiki, shedo na madikodiko mengine yote. Karibu uweze kuambua mawili matatu kuhusu kioo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati tuweze kuambuambua mawili matatu mimi na wewe. Kama vile ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, ama kwa hakika wengi wetu twakifahamu kioo. Kifupi, kioo ni moja kati ya vifaa vinavyotumika kuonyesha kitu kama kopi yake. Naam, unapozungumzia kioo, kioo ni mojawapo ya vifaa vinavyotumika kuonyesha kitu kama kopi yake jinsi kilivyo. Lakini kitaalam, kioo kinatambulika kama uso. Naam, kitaalam kioo kinatambulika kama uso. Uso ambao una chembechembe za chupa zilizounganishwa na madini ya amalgam ambayo huonyesha picha iliyo wazi. Naam, kioo kitaalam ni uso ambao uliounganishwa kwa chembechembe za chupa ambazo zimeunganishwa na madini ya amalgam ambayo huonyesha picha iliyo wazi. Kiuhalisia, mtu ukimwambia kioo, yeye hujua kioo ni kioo tu. Lakini je, wajua kuwa kioo ni moja kati ya vifaa pendwa kabisa kwa upande wa kiroho? Naam, je, wafahamu kwamba kioo ni moja kati ya vifaa pendwa kabisa katika nguvu za giza, katika upande wa kiroho? Lakini pia kioo hutumiwa sana katika uchawi, hutumiwa katika ushirikina. Nikwambie tu, kioo kina nguvu ya kufanya yasiyoonekana yakaonekana. Kioo kina nguvu ya kufanya yale yanayojiona yasijione. Naam, kioo kina nguvu ya kufanya yasiyoonekana yakaonekana, lakini pia kina nguvu ya kufanya yale yanayojiona yasijione. Nikwambie tu, kioo kina nguvu ya kukufunga wewe na ulimwengu mwingine. Kioo kina nguvu ya kukufungua wewe na ulimwengu mwingine. Na ndio maana ukienda kwa baadhi ya wataalam, baadhi ya waganga wa kienyeji, unakuta kioo. Kioo kiko na kazi nyingi mno. Lakini mimi kwa leo nisigusie huko, nisiingie kwa ndani zaidi. Nikujuze tu kwa upande wa kiroho kioo kikoje. Naam, ili uweze kuamini kwamba kioo kina nguvu, kioo ni hatari. Leo nikwambie, fanya jaribio lifuatalo. Naam, nisikilize kwa makini, na wewe chukua time kufanya hili jaribio uweze kuona nguvu ya kioo kwa upande wa kiroho ikoje. Moja kati ya majaribio ambayo unaweza kujua kwamba kioo sio kizuri, kwamba sio kitu cha mchezo mchezo, ni chukua kioo alafu jitazame kwa muda mrefu. Naam, ili uweze kufahamu kwamba kioo si kitu cha mchezo mchezo, kioo sio kizuri. Chukua kioo alafu jitazame kwa muda mrefu. Labda haujanielewa. Ili uweze kuona nguvu ya kioo, fanya ifuatavyo. Tafuta kioo chenye urefu na upana sawa kadri ambavyo utakavyo. Naam, tafuta kioo chenye urefu na upana vile ambavyo wewe utakavyo. Kioo ambacho kitakupa nafasi nzuri ya wewe kukiweka mahali na kukitazama. Ukishapata kioo, kiweke mahali tulivu ambapo unaweza ukakitazama. Iwe ni mchana wakati wa mwanga hafifu, iwe ni chumbani kwako, sebuleni kwako, pametulia mchana, na uwe na utulivu wa akili. Usiwe na mawazo mawazo mengi, mawenge mawenge mengi, uwe na utulivu wa akili. Ukishaandaa kioo na ni mchana, mazingira tulivu, na ni chumbani kwako, nyumbani kwako, jinsi ya kufanya sasa. Chukua kioo, weka mbele yako, akili yako ikiwa imetulia vema.
Tazama kioo chako kwa muda wa dakika nyingi kadri vile uwezavyo. Tazama kioo bila kupepesa macho wala kutikisika. Yaani tulia wala usikaze macho. Tulia tu, tazama kioo bila kupepesa, kwa utulivu tu. Tazama muda mrefu kadri uwezavyo. Ukihisi macho yanauma ama umechoka, tazama kioo kwa levu ya chini, ila usifumbe macho, wakitazame tu. Ukitazama kioo kwa muda mrefu, mazingira tulivu, mchana, matokeo yake ni haya. Kwanza, baada ya kutazama kioo kwa muda mrefu, utaona picha ya sura yako inayumbayumba hivi. Yaani kioo kama kinayumbayumba hivi. Picha ya sura yako kwenye kioo inayumbayumba. Ukiona hivyo, wewe tulia tu, usiwe na woga wala nini, kwa sababu mchana hakuna madhara, mchana hakuna kinachoweza kukudhuru. Kisha utaona rangi za ajabu ajabu mbele yako. Wewe tulia tu. Kadri muda unavyozidi kwenda, utaona rangi moja tu imetulia na inatanda juu yako, na hiyo rangi itakufunika mwili mzima. Hapo unakuwa tayari umekwisha ingia katika steji ya mwisho kabisa. Na ukiendelea zaidi ya hapo kutulia, utaanza kuona viumbe visivyoeleweka pembeni yako. Naam, utaanza kuona viumbe visivyoeleweka pembeni yako, na haichukui muda utashtuka. Na ukishtuka tu, hivyo viumbe na vyenyewe vitapotea. Naam, nimekujuza hayo machache ili uweze kujua ni jinsi gani kioo kilivyo na nguvu, nguvu ambayo inaweza kufanya yasiyoonekana yakaonekana, inaweza kufanya yale ambayo yanajiona yasiweze kujiona. Kupitia njia hii unaweza pia ukashuhudia vitu vya ajabu, ukashuhudia vitu vizuri na vitu vibaya pia. Unaweza kuona mizimu, unaweza kuona mapepo, majini na kadhalika. Lakini nikupe tahadhari. Naam, nikupe tahadhari. Hivyo viumbe vikisha kuja ukaviona mbele yako, wala usizungumze navyo. Naam, ukishatazama kioo kwa muda mrefu ukaona maluelue, rangi tofauti tofauti, na ukahisi kuna viumbe vipo pembeni yako, usivisemeshe, usiongee navyo, maana ni hatari. Lakini kupitia njia hii, hivyo viumbe kama utaweza kuongea navyo vizuri kwa wema kabisa, unaweza ukaviomba vitu ambavyo unataka, na viumbe vyenyewe vinakupa masharti. Unaweza ukaviomba kitu chochote kile kizuri ambacho unataka, vitakufanyia papo hapo, isipokuwa lazima na wewe utimize masharti yao. Ukiomba na vyenyewe pia vitakwambia masharti ya kufanya. Kama ukiweza, basi vitakwenda kukutimizia haja yako papo hapo. Kikubwa tu uweze kustahimili masharti yao, uweze kukubali masharti ambayo watakupa. Lakini nikwambie, usifanye zoezi hili wakati wa usiku. Naam, usiku usitazame kioo kwa muda mrefu. Hii ni hatari mno. Ila ukifanya mchana hakuna madhara yoyote zaidi ya hofu na wasiwasi tu. Hivyo nakushauri, kama wataka kupima kujua nguvu ya kioo, jaribu nyakati za mchana. Baada ya kuangazia hayo mawili matatu, nikupe athari nyingine za kioo. Nikupe mambo mengine kemkem kuhusu kioo, yale ambayo hauyajui. Unashauriwa sana, unasisitizwa sana kufunika vioo vinavyokuzunguka ndani ya nyumba yako pale giza tu linapoingia. Naam, nyumbani kwako kama kuna vioo, kuna kioo chumbani kwako, unashauriwa giza linapoingia, hicho kioo, hivyo vioo uvifunike, kwa sababu giza linapoingia, macho ya wenye kuona usiku, yaani viumbe wabaya na wachawi, ikifika nyakati za usiku, kupitia vioo vilivyo wazi ndani ya nyumba, wenyewe huvitumia vioo hivyo kusafiri, hutumia vioo hivyo kama mwanga.
Nyakati za usiku vioo ni kama mwanga kwa viumbe vibaya, inakuwa rahisi kuja kwako. Lakini ndani ya nyumba yako usiache vioo wazi bila kufunika, kwa sababu hiyo inaweza kupelekea watu, ndugu zako, ndugu yako au adui yako anaweza akaota kwamba unamloga. Naam, sijui kama umenielewa. Unapoacha kioo ama vioo bila kuvifunika na vipo chumbani kwako, kipo chumbani kwako, unalala kioo kikiwa kipo wazi, ndugu zako, rafiki zako, adui zako wanaweza wakaota kwamba unawaroga. Adui yako, ndugu yako, rafiki yako anaweza akaota unambaka, anaweza akaota unamuingilia, anaweza akaota unampiga, au pia anaweza kukuona unamtembelea usiku kishirikina, kumbe sio kweli. Kifupi ni kwamba hayo yote husababishwa na vioo vilivyo karibu na wewe usiku wakati umelala. Wachawi nguli na viumbe wengine wabaya huvitumia vioo kusafirisha picha yako kwenda kwa watu wengine kukupakazia ubaya. Hutumia vioo vilivyo pembeni yako kusafirisha picha yako, taswira yako kwenda kwa adui zako, kwenda kwa ndugu zako, rafiki zako, kuwachonganisha. Na ndiyo maana unakuta mtu anakwambia leo nimekuota umekuja kwangu, ama mtu anakwambia leo nimeota umekuja kwangu umeniingilia, ama mtu anakuona katika njozi kwamba umeenda kwake kumwangia. Kumbe si kweli, na wala wewe si mchawi, wala wewe si mshirikina, isipokuwa kupitia kioo kilichokuwa nyumbani kwako kimetumika kusafirisha taswira yako, kusafirisha picha yako. Nakwambia ufunike vioo usiku ukiwa umelala, kwa sababu viumbe wanaosafiri gizani wakikuona kwenye kioo hutumia sura yako na kwenda kufanyia mambo ambayo ni mabaya, na hayo yatafanya uonekane ni mtu muovu, yatafanya uonekane wewe ni mtu mbaya. Kama unaweza kufunika vioo katika nyumba yako nyakati za usiku, jambo jema. Kama hauwezi, basi labda uwe na nguvu nyingine kubwa ya kiroho, nguvu ya kimungu ambayo inalinda nyumba yako na viumbe wabaya. Lakini tofauti na hapo, kazi kweli kweli unayo. Pia nikwambie, unaweza kumtumia mtu ndoto ambayo unataka aweze kuota kwa kutumia kioo. Ila njia hii siwezi kukuambia unafanyaje, kwa sababu baadhi ya watu ni onja onja, baadhi ya watu wanapenda kujaribu kila jambo. Kifupi, kioo kiko na matumizi mengi, kiko na matumizi chekwa chekwa. Na nikupe mambo mengine kuhusu kioo ambayo ulikuwa hauyajui. Ikitokea katika nyumba ambamo mtu amekufa kulikuwa na kioo ama vioo, basi inatakiwa hivyo vioo vyote vifunikwe. Naam, ikitokea katika nyumba ama chumba ambamo mtu amekufa akiwa ndani ya hiyo nyumba, hivyo vioo ama hicho kioo inatakiwa kifunikwe ama kifungwe. Inaaminika kwamba mtu anapokuwa amekufa na vioo vikaendelea kubaki wazi, basi roho yake inaweza kutulia milele kwenye kioo hicho ama kwenye vioo hivyo, na hiyo roho ama huo mzimu wake utakuwa ukisumbua watu ambao watakaokuwa wakiishi kwenye hicho chumba ama kwenye hiyo nyumba. Lakini pia kingine nikwambie, kioo hakipaswi kuwekwa mbele ya mahali unapolala au kupumzika. Wako baadhi ya watu katika vitanda vyao kuna vioo ama mbele ya vitanda kuna vioo. Hiyo ni mbaya, hiyo ni hatari. Wanaona kama fashion kitanda kuwa na kioo ili wawe wanajitazama, lakini hiyo ni hatari, hiyo ni mbaya. Kama ndani ya nyumba yako kuna kabati lina kioo, yashauriwa ikifika nyakati za usiku kioo kifunikwe. Lakini pia wajuzi wa mambo kuhusu vioo wanasema kwamba Haipendezi kuangalia kioo wakati wa ugonjwa. Yaani mgonjwa haipendezi, hapaswi kutazama kioo. Mgonjwa hapaswi kupewa kioo ajitazame. Lakini pia haifai, ni hatari mtu mwenye hasira, mtu mwenye jazba kutazama kioo. Inashauriwa tazama kioo wakati ukiwa na furaha, wakati ukiwa na tabasamu. Kama una jazba, una hasira, usitazame kioo. Hiyo ni hatari. Inashauriwa kwamba kila mtu awe na kioo chake. Naam, inashauriwa kila mtu ni vyema akawa na kioo chake. Hata kama ni familia, ni vyema pia kila mtu akawa na kioo chake. Isipokuwa kwa wanandoa wanaweza kutumia kioo kimoja kama wanaaminiana. Wanasema hii ni kanuni ya usafi, kama vile ambavyo kila mtu ana mswaki wake mwenyewe. Vivyo hivyo haupaswi kuwazima au kumwazima kioo chako mtu mwingine. Hata kama rafiki yako wa karibu anaomba kioo, mnyime, mwambie atafute cha kwake. Wapo baadhi ya watu huomba vioo vya wenzao na wanapovitumia kuvitazama tu, huacha hapo taswira, huacha hapo mikosi, balaa. Na wewe ukichukua ukatazama, unakuwa umevaa hiyo mikosi, umevaa huo ubaya. Hii inawahusu wale mashoga, wale ma-BFF, wale marafiki wa kushibana. Mnaazimana vioo kwenye mikoba yenu, mnaazimana nguo. Hiyo ni hatari katika ulimwengu wa kiroho. Tangu nyakati za zamani, katika nchi nyingi, kioo kilichovunjika kilichukuliwa kama ishara mbaya. Naam, tangu nyakati za zamani, nchi nyingi, kioo kilichovunjika ilichukuliwa kama ishara mbaya sana. Iliaminika kwamba ikiwa mtu alivunja kioo, basi atakuwa na bahati mbaya. Hii ni kwa sababu kioo kinaunganishwa na nafsi. Hivyo unashauriwa ufa wowote ule katika kioo ni hatari. Na nikwambie tu, ni hatari sana kutazama kioo kilichopasuka. Ni hatari kutumia kioo kilichopasuka. Lakini pia ni hatari ndani ya nyumba yako kukaa kioo kilichopasuka. Kama ndani kuna kioo kilichopasuka, mnakaa nacho miaka nenda miaka rudi, inashauriwa hiyo ni mbaya. Hiyo inavunja vitu vingine vingi, inavunja baraka, inavunja neema na inaleta mikosi, inaleta mabalaa ya vitu vingi viweze kuvunjika. Upendo, uchumi na mengine mengi ya heri yanavunjika, mengi ya heri yanaparanganyika. Wako baadhi ya kina dada, baadhi ya kina kaka, kwenye mikoba yao, mabegi yao, wako na vioo, si kwa lengo baya, bali vioo hivyo wanavitumia kujitazama, kujiremba, lakini bahati mbaya vioo vyenyewe vimevunjika. Mkoba wako, begi lako, ndani ya nyumba yako kusiwe na kioo kilichovunjika. Hiyo ni hatari. Unatembea na mikosi, unatembea na mabalaa. Lakini pia kingine kuhusu kioo, ili mtoto akue vyema, ili mtoto akue na afya, akue akiwa na furaha, haipendezi kwake kutazama kioo. Naam, kwa mujibu wa tafiti, kwa mujibu wa wataalam wa mambo ya vioo na mambo ya nguvu za giza, ni hatari mno mtoto chini ya miaka 3 kutazama kioo, mtoto chini ya miaka 3 kuchezea kioo. Inashauriwa ili mtoto akue akiwa na afya njema, akue na furaha, akue vizuri kiroho na kimwili, haipendezi kwake kutazama kioo hadi afikishe umri wa miaka 3. Hivyo nikwambie, mtoto chini ya miaka 3 usimpe kioo achezee, usimpe kioo ajitazame. Hiyo ni hatari. Lakini pia ikiwa mtu ni mgonjwa, anaumwa, haipaswi Kujiangalia kwenye kioo, hapaswi kupewa kioo ajitazame. Lakini pia ikiwa kioo ni cha zamani sana, inashauriwa kiondolewe ndani na kitupwe. Lakini pia kama vile ambavyo nimekujuza, usikae na kioo kilichovunjika, ni hatari. Lakini pia yote kwa yote ni mwiko, ni vibaya kujiangalia kwenye kioo nyakati za usiku. Ikiwa mtu anaangalia kioo usiku, basi anakaribisha roho chafu ziingie katika mwili wake. Naam, ikiwa mtu anapenda kujitazama kwenye kioo nyakati za usiku, wanasema wajuzi wa mambo, anakaribisha roho chafu ziingie katika mwili wake. Yote kwa yote, yako mengi mno ya kuzungumza, yako mengi mno ya kujifunza kuhusu kioo. Nikipata wasaa siku nyingine nitakuja hapa kukujuza mengi kuhusu kioo. Ila kwa leo tumeangazia hayo mawili matatu. Mwisho nikwambie tu, usipende kuacha kiti wazi usiku chumbani kwako. Tupo baadhi yetu katika vyumba ambavyo tunalala kuna viti ama kuna sturi. Wajuzi wa mambo wanasema kiti chako ndani ya chumba chako usiache kikiwa wazi. Unapolala unashauriwa kuweka kitu chochote juu ya kiti chako. Kama kuna sofa, weka kitu juu ya sofa, pasikae peupe, hakuna kitu. Kwa nini pia yashauriwa kufanya hivyo? Nikipata wasaa nitakuja siku moja hapa kukwambia kwa nini usiache kiti wazi usiku wakati unapokwenda kulala. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, shukran, shukran.